Gevido TV Singeli mabegani. Mabegani.
Hivi unamjua Video Boy wewe? Baba JJ.
Yes, I wish boy VD videoboy.com babake na bwana, nipo na mtu fulani anaitwa Namkachu. Namkachu anakuaje?
Kama kawa mwanangu.
Unyama ni mwingi.
Wanyama kibao.
Bwana, kwanza hongera ndugu yangu.
Ah, asante sana baba. Asante sana.
Siri ya mafanikio ni nini mpaka umeenda jambo kama hili?
Siri ya mafanikio ni kujituma vizuri, kuishi na watu vizuri. Hiyo mimi naamini ndio siri ya mafanikio, hamna kingine chochote.
Okay, swala la kwanza mbona nahitaji kujua.
Ah.
Ndugu yangu hapa mmekuwa mkifanya vitu vingi sana vya utofauti kama collaboration fulani. Nahitaji kujua huyu ni ndugu yako kivipi? Maana watu wengi sana wanaonyesha comment au mapacha au nini na nini na nini. Feedback yenu ipoje?
Bwana, sisi tunaelekea kuwa kama ndugu sasa. Tumeishi ni miaka mingi tuseme nyuma ya kamera ambapo mlikuwa mtuoni na baada ya kamera mnatuona. Tumeanza kuishi muda sana vizuri. Sisi tunaenda kama ndugu, yani tuseme ni ndugu tena.
Yaani maana ni rafiki damu.
Rafiki damu kashaingia kwenye blood mwana.
Almost kama miaka mingapi unajua au ndo toka yani kama ya mtu pe feedback yenu kidogo.
Before camera toka way back secondary shule huko. Way back muda sana tunajuana. Ni watu mmekuja kuona baada ya kuonekana kwenye mitandao hivi ndio mmekuja kutuona, lakini before tulikuwa blood kabisa.
Idea ni wewe au ni huyu ambaye amesema na ndugu yangu bwana inabidi tufanye kitu fulani, tushirikiane mradi kwamba mambo yaweze kwenda zaidi mjini.
Mimi naamini ni kuelewana tu. Unajua kama kuna mtu unaiva naye tu, sio mpaka muongee useme tufanye kitu fulani. Mimi na yeye tumeona tumeendana, tumeivana, ndio maana mnaona tunafanya vitu vinatembea, vinaondoka.
Mtu wa kwanza kabisa kumfuata mwenzake ni nani? Huyu hapa au ni wewe?
Ah, sisi tulifuatana bwana. Mambo ya unajua wote ma football hapa, football player tumekutana uwanjani tukaelewana, mambo yetu ndo kama hivyo yamezidi kunyooka. Mungu anaajalia, damu zimeendana.
Mzee baba inakuwaje?
Sana.
Unyama ni mwingi?
Au nyama umezingatiwa?
Bwana ndugu yangu leo mitupio kama ya nani? Maana naona kama mtu fulani hivi kama nani huyu nani? Kama 50 fulani.
Hamna blaza, kawaida.
Ndugu yako ameniambia hapa kwamba wewe na yeye ni kama ndugu sasa hivi. Almost miaka mingi sana toka mpo shule ya sekondari, si ndio? Kwamba nikamuuliza swala la kiuzushi kwamba nani aliyomtafuta mwenzake, ameniambia kwamba mmekutana bwana, njoo tufanye kitu fulani.
Ndio.
Hilo swala ni la ukweli au nipiga mandonga?
Ni kweli kwa sababu sisi tumetokea sehemu moja, pia tunakaa sehemu moja, mpira tulikuwa tunacheza pamoja. Kwa hiyo hadi tulivyoanza masuala ya mitandao tukaanza pamoja yani.
Swali nataka niulize swala la kiuzushi. Hivi upo katika mahusiano, yupo kwenye mahusiano? Asikia hapa.
Sasa muulize mwenyewe.
Ah, mimi nakuuliza wewe rafiki yake.
Au muulize mwenyewe.
Ah, wewe niambie.
Mimi rafiki yangu ndio. Mimi rafiki ndio. Lakini kwa mahusiano ni swala la private. Kwa hiyo wewe mwenyewe ndio inabidi umuulize.
Ndugu yangu hapa ameniambia upo kwenye mahusiano.
Yeah.
Upo kwenye mahusiano, upo kwenye mahusiano au kanidanganya?
Nipo kwenye mahusiano.
Sasa huku nimemwambia wewe, umeniambia umemwambia kwamba yupo kwenye mahusiano. Okay, shemeji yetu anaitwa nani? Au ni private?
Da. Private relation.
Ah, masiara ndugu yangu.
Mahusiano ya kujificha sana. Unajua yupo ndani, kashine sana.
Leo mama na mama yupo yupo? Yupo. Atakata keki, atasimamisha keki.
Hamna, watamuiba. Unajua mambo ya mtandaoni watamuiba.
Watamuiba. Basi sawa. Jina lake la kwanza kabisa anaanza na jina na herufi gani?
Ah, hapana.
Ah, ndugu yangu.
Bado wambea wengi vidu watamchukua shangazi yako, hutaki awe shangazi yako.
Waambia wengi. Ah, hilo na au ndo mshangazi.
Watamuiba. Ah, zo mshangazi kaminimini fulani.
Sio mshangazi. Okay, naona playlist ya wasanii ni zaidi ya 25.
Yeah.
Kwamba msanii wa kwanza kabisa kumchagua pale ni nani?
Da, mi wote mablaza, ila wote nakubali kwamba ndio ungekuwa simu ukipigia unaweza kupigia simu moja tatu 20 ningewapigia hata wote. Ila nilianza na mablaza, nimeanza nao, nimeanza blaza.
Wa kwanza nani mmoja yule ambaye bwana brother nisaidie msanii fulani niwe naye hivi na hivi na hivi.
Da. Blaza kwanza Msaka Daily, blaza yangu mwenza.
Msaka de. Kwa nini wasanii wengi sana wanapenda sana kumfuata Msaka wa kwanza?
Msaka blaza, Msaka anaheshimu matiktoka nini wanafanya. Unajua kuna wengine wanaona kama matiktoka ni kujirusha tu, tunasupport vitu vyao vinaweza vikaenda tu ovyo. Sio kwamba hapo watu wengine tofauti na hao labda, lakini Msaka yeye anaenda kama blaza, anaheshimu, anathamini, anapenda tugandane kwanza. Msaka tunamkubali sana, unajua bro, ndio maana kali mtiti, ndio maana Msaka Daily, mtoto Uswahilini ndio sisi watoto Uswahilini.
Okay. Mafanikio yako toka umeanza swala la TikTok.
Yeah.
Yapoje unajiona kama nani?
Da. Na hizi kama mafanikio safari mimi nimeianza, nipo robo safari bado sijafika. Nikifika na imani siku moja Video Boy utaona tu Video Boy ingefika.
Kuna msanii yule ambaye alisema monetization hapo. Ah bwana, wewe sema mtaje hapo.
Hapana. Ah, hamna, wote naishi nao vizuri mablaza wote mablaza.
Kweli. Kuna msanii ambaye anajisikia sana anaitwa Muntadi.
Ah, Mutadia ajisikia wapi blaza?
Eh, bwana nimekuchokoza.
Blaza ananikubali, simu moja kaelewa, blaza ananikubali sana.
Okay. Nyuma yangu naona gang kubwa sana hapa.
Yeah.
Nianze na nani hapa?
Hapa watu wakali unaweza kuanza na wanangu hapa, kuna Spikers hapa, kuna Munzili, kuna mwanangu Young Drill yuko wapi yule?
Mzee baba inakuwaje?
Kama kawaida.
Unaenda kwa jina gani?
Kama Dio, DJ Dio.
Nani? DJ Dio. DJ Dio, mimi niambie. Unazungumziaje na Mkachu kama na Mkachu unazungumzia vipi?
Yaani nachozungumzia kama kwa Namkachu. Ili superstar bwana.
Superstar.
Yeah.
Anakamata videmu vinini?
Ah, mimi sijui.
Vishamwari.
Sijui.
Waambie neno moja mashabiki zako.
Eh bwana, asanteni kwanza. Sijafika huko ndani ila na wish niingie ndani yani nione support ya ndani ipoje. Maana yake kama nje ndo hivi, du huko ndani noma.
Mtiti kama wote.
Nakubali sana, napenda sana kwa jambo langu la kwanza kunisupport namna hii, sio kazi ndogo video. Watu wameacha kazi zao, wameacha mambo yao.
Tumzungumzie baba na mama, unazungumzia vipi?
Baba na mama nakubali sana. Japokuwa wapo hapa Bongo, ila kama wangekuwepo ningefurahi sana.
Hapo mbele.
Wapo mbele, wote wapo mbele.
Mbele huko.
Wangekuwa Bongo ningefurahi sana, ningejumuika nao kwenye jambo, ila si watu wa mitandao watakutana navyo tu hivyo vitu.
Bwana, wape neno moja mashabiki zenu.
Nawapenda sana, waendelee kutusapoti. Kazi zipo nyingi, zipo nyingi sana, tuna madini mengi sana.
Au sio?
Watupe macho na masikio.
Niambie, mnyewe mnaimba? Mnaimba?
Hiyo second issue Video Boy.
Maya mmekaa kisanii sanii fulani hivi.
Stejini Video Boy. Hayo mambo ya surprise sasa.
Kulipiana unaimba.
Si tusimbe kwa nini?
Ana perform leo.
Kwa hiyo ataperform Ataperform mzee Ndonde ataperform.
Ah, kweli? Yes, Wisho Boy Vidi, videoboy.com babake. Na bwana, tukutane ndani tuue usiku na mkacho na ndugu yangu hapa. Wisho Boy Vidi, videoboy.com babake na J.
Gevido TV Singeli mabegani. Mabegani.